Ndio wachungaji tuliopewa sasa hivi huko mtaani, tunawaita wachungaji.
Sasa ana tofauti gani na mganga wa kienyeji?
Basi ndio maana nakwambia
Wewe sio kwa principles,
kuna yule Kinondoni ambaye tulimsikia kabisa anasema yeye ni mchungaji, kumbe kwa asili ni mganga wa kienyeji.
kwa sababu kwa kanuni za ufalme wa Mungu mtu kama huyo hawezi kuwa mchungaji,
Umeona? Sasa ndio maana nikasema kuna steps kama hizo. Kama tunazungumzia sasa hivi tuna wizara, tuna bodi, tuna nini ambazo zinasimamia maendeleo ya jamii. Lazima hivyo vitu ziwe ndo sehemu ambayo watu wanawajibishwa. Yaani haiwezekani ukawa na mtu ambaye anazivunja familia ambao unaweza ukapata ushahidi wake afu tukamwacha, afu yeye ndo anakuwa na kanisa lina watu labda 30, 40, 50 au 100 au 200 au hata 1000. Na manake ile sumu anayoitengeneza inaenda wapi? Si inaenda kwenye jamii, inaenda kwenye familia za watu. Kwa hiyo tunatengeneza nini? Tunavunja familia, na hiyo ndo silaha kubwa ya shetani.
ambayo ni ujinga.
Umeona?
Yaani mtaji wa
Sawa, kuna ujinga, lakini kuna jukumu letu sisi kama Watanzania, sijui umeelewa, kutengeneza uwajibikaji wa hawa watu ambao wanadili na jamii. Kwa sababu shule zinadili na jamii. Sisi tunasema wewe sasa hivi ukitaka kuanzisha shule, unafikiri utaanzisha tu shule hivi hivi? Wewe ukitaka kuanzisha shule sasa hivi utaanzisha hivi hivi? Hapana. Lazima uende ukaombe upate vibali na nini, si ndio? Sasa mganga wa kienyeji
unaitwa tiba mbadala.
ya tiba mbadala maana yake nini? Wao wenyewe wanahitaji tiba. Huwezi kumtibu mtu wakati mwenyewe una shida. Maisha ni kwamba sisi tunachukulia vitu kirahisi rahisi, na ndio hicho ambacho kinatuponza. Na kwenye hivi vitu niseme kwa Wakristo kuna laana kubwa ambayo inakuja na hivi vitu, ambayo kwa sisi Tanzania ni kubwa. Nafikiri labda tuongelee wakati mwingine issue ya wababa, fathers, responsibility ya wababa kwenye mambo kama haya. Lakini for now tuseme kwamba yani mifumo yetu inatufanya tunazidi kupotea, kwa sababu imani za kichawi yani ni kubwa sana Tanzania, it's like unbelievable.
Sasa kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya ujinga, wewe mwenyewe umesema nchi zilizoendelea hukuti haya mambo.
Umeona? Alafu tuna yeah, sawa, lakini serikali na nafasi yake
Ukisema ni nchi zilizoendelea, maana yake wale watu wameshaondoa ujinga kwenye vichwa vyao kwa asilimia kubwa.
sawa, lakini sasa unajua wameondoaje? Hawajaondoa tu hivi from nowhere. Kulikuwa kuna steps, umeona, ambazo ni kuna serikali, kuna family, kuna maarifa, lakini kuna vyombo vya dola.
Lakini wamewekeza kwenye elimu, kuna family, kuna serikali, kuna mifumo.
That's my issue.
Yaani, lakini vyombo vya dola haviwezi kuwa na nguvu kama familia ambako ndo watoto.
Na vyombo vya dola vina nguvu kwa sababu kazi yao ni kusimamia jamii ambayo ndio familia. Kwani leo mimi nikupiga wewe hapa?
Wewe umesema serikali ya kwanza ni nani?
Yani mimi nazungumzia serikali ya kwanza ni yetu sisi, si ndio?
Ambayo Mungu aliiweka
Family ndio institution ya kwanza ambayo kinachotokea
ya family. Ambayo kwa mfano sasa hivi wewe kwa sasa hivi tuongelee tu uhalisia kwa sasa hivi. Wewe unafikiri ukiangalia hali halisi ya sasa, tuna project ya malezi hii, watu wanahitaji wadada wa kazi kwa ajili ya malezi. Wewe unaona kabisa kuna jitihada za makusudi katika kujenga hii serikali ambayo ni namba moja ya familia kwenye malezi na makuzi ya mtoto, mtoto anapata nini? Yaani wewe unaona kabisa wazazi, are they serious? Are they doing enough?
No, wazazi they are not serious.
Wanawajibika enough kuhakikisha kwamba mtoto ambaye wanamlea, yule ambaye mtoto anamlea, ambaye ndio taifa, anakuja kwenye jamii, anakuja kuwa kiongozi, anapewa yale malezi stahiki?
Wazazi hawako serious.
Unaona hicho kitu?
Kwa wazazi hamna serious, kwa sababu wazazi wanawapeleka watoto international schools, wanawapeleka boarding schools ambazo ni za hela nyingi, lakini ukiwaambia mpate dada mzuri wa malezi kwa mtoto wenu, wanataka walipe 30,000, wanataka walipe 40,000, wakati wanalipa zaidi ya 5 million, 6 million, 10 million, 20, 30 millions.
So sasa kama hicho kitu hamna,
Lakini dada ambaye wakumwangalia yule mtoto wanataka wamchukue kutoka vijijini.
achilia mbali basi, ameshachukuliwa kijijini.
Actually huko vijijini wanakuamini uchawi wengi zaidi.
Ngoja. Lakini pia sawa, twende hivi
Ya, point ni kwamba wazazi, na kujibu swali lako, wazazi wengi bado hawajagundua, hawajaona umuhimu wa malezi ya kuza watoto nyumbani. Wao wanafikiri ni shule tu, ambako shule tu kuna shida, kwa sababu mtoto wako anakutana na watu wa aina tofauti, anakutana na mchanganyiko wa vitu tofauti ambavyo wewe unatakiwa nyumbani sasa ndio wewe umeshamlinda na hivyo vitu, ili akienda kule asikutane sasa na watu ambao wanaweza kumbadilisha kirahisi.
ambako ndo kuna shida kubwa sasa. Thank you.
Sasa matokeo yake sisi tunaamini hiyo mifumo, ndio maana niliongea last week again, tunaamini hiyo mifumo kwamba ndio sahihi, ndio muhimu. Baba na mama wanaenda kazini, wanampeleka mtoto boarding tangu miaka 3 4 mpaka anamaliza form 6, then anaenda chuo.
Kwa hiyo mtoto kalelewa na nani? Kalelewa na mifumo. Hajapata ule ulinzi wa nyumbani wa kumjenga kwamba aweze kustahimili hayo mambo ya nje.
Ndio, na nilikuwa nataka kuweka point pale kwamba hata wadada nao wanatakiwa wapate, wajengewe uwezo, kwa sababu kwenye
Sijui umenielewa. Yeah, of course, lakini sisi tukiwajengea uwezo kama mabosi hawataki kuwalipia, it's no point kwetu.
nafikiri hujaelewa point yangu.
Umeona?
Yaani point yangu ni kwamba katika mchakato mzima wa malezi nchi nzima, yani mchakato mzima wa malezi, achana na Wadada Center, mimi nazungumzia malezi ya hawa watoto na familia general, kwamba hata yule ambaye hayuko Dar es Salaam au hata exist hawajui Wadada Center, lakini je, katika kuwalea watoto ambao ndio taifa la kesho, ambao sasa tunataka tufute kizazi kile cha ujinga ambacho kinaamini kwenye wachawi, kinaamini sijui kwenye nini.
Sawa, si ni wote generally we are part of it, yes.
Je, kuna jitihada hata wazazi wenyewe wanajua kwamba ili tuweze kufuta matatizo tulionayo kwenye jamii, inabidi hao watoto tunaowazaa sasa hivi ambao wako nyumbani, sisi tuwape malezi chanya, tukishirikiana kwa karibu na wale ambao wanatusaidia. Ndio nikasema hata kama umemchukua dada kijijini, lakini una transfer nini kwa huyu dada? Yaani unahakikisha vipi kwamba dada umemjengea uwezo na yeye dada anatoa malezi chanya kwa yule mtoto?
I think
Yaani
issue ni kwamba big picture ni kwamba
big picture, big picture, big picture.
kunatakiwa kuwa kuna maarifa ya malezi kuanzia stage za mambo ya afya ya uzazi yanapoanza kwa wanawake, wanatakiwa wapewe hizo information, kwa sababu ukizungumzia yes, kabla ya mimba, kwa sababu malezi na makuzi hayaanzi mtoto akizaliwa.
Kabla hata ya mimba au? Kabla ya mimba. Anaanza kabla hata mtu anatayarishwa, mtu kabla hata hajapata mimba.
Yes, kabla hajazaliwa.
Kabla hajapata mimba.
Exactly. Kuna watoto ambao wanaharibika tayari lakini wakizaliwa tayari kashaharibika.
Yaani mama akipata mimba tu mtoto anaharibika.
Kuna shida wakati yuko na mimba.
Stress, msongo wa mawazo, mahusiano mabovu, wanawake wametelekezwa, wanapigwa na mimba zao tumboni.
Kuna stress, mahusiano mabovu, abuse, hajapata nani ya uangalizi mzuri wa kiafya akiwa mjamzito. Kwa hiyo issue inaanza before that.
Na baba wa mtoto anaanza kuwa baba lini?
Umeona? Exactly, anaanza kuwa baba lini? Sijui umeelewa? Ndio maana nikasema sisi tunafikiri malezi na makuzi tunaanza mtoto akizaliwa. Malezi makuzi yanaanza kabla mtoto hajazaliwa. Ni mifano ambayo nimesema kwa sisi wa Kristo, Mungu alitengeneza mazingira ya dunia kabla hajatuweka humu ndani. Kwa hiyo maana yake mazingira ya mtoto kabla hajamuumba mtu alitutengenezea mazingira.
Kabla hajamuumba mtu alitengeneza mazingira.
Sijui umenielewa?
Dunia.
Labda nikupe mfano mrahisi mdogo. Wewe leo hii huwezi kupata ujauzito. Umeona? Kabla ya ile mayai haya ambayo hayajatengenezwa tayari wewe una mayai, una wumbu na ile sehemu ya kumpokea mtoto. Sio mtoto anatengenezwa alafu ndo anajengewa nani. Hapana. Sisi tumegeuza hivi vitu.
Nyumba yake.
Tunatakiwa tuwe tayari tuna system za maarifa za elimu ambazo wasichana wanapewa kabla ya ujauzito, wajue wakiingia ujauzito wafanye nini, wapewe maarifa na jinsi ya kulea watoto wao.
Sasa wewe kwa nini sorry, ulisema serikali ipambane na hii mifumo ambayo tayari ishavurugika.
Sijui umenielewa?
Sawa, lakini huoni kama tutafanikiwa kwa kiasi kidogo? Kwa nini nguvu kubwa serikali isiwekeze huku kwenye hii stage ya afya ya uzazi, elimu kwa vijana wa kike, vijana wa kiume kuhusu masuala haya ya malezi na makuzi, ili mtu anapokuja kuanza either kuoa au kuolewa tayari anayo maarifa. Wanapokuja kumzaa mtoto wanajua sasa wanazaa taifa, mtoto ambaye anatakiwa kujengewa hayo maarifa mapema, ili anapokuja kuingia mtaani, maanake familia zote kila mtoto kajengwa vizuri, wakikutana mtaani ni watoto bora, ni watoto wenye tija kwa taifa. Ili sasa of course nguvu ya kutumia serikali kuweka sheria sawa, lakini huoni kwamba mafanikio yake yatakuwa madogo? Of course watu wataogopa kufanya labda hizo crime, lakini
Yaani ni zote, sisemi kwamba kutumia jeshi la polisi au dola kuwakamata au wachungaji feki wanaogombanisha familia au matapeli au waganga wa kienyeji ni kwamba ndio iwe njia pekee yake.
no, ndio solution, yeah,
Hapana, hiyo ni moja ya, kwa sababu tayari wao wako active wanafanya uharibifu.
ambayo hata mafanikio yake ni kidogo, lakini
Umeona? Ni kidogo, lakini then tunaenda kwenye tunazungumzia, of course nafahamu tangu Gwajima achukue wizara hii mpya anajitahidi kutengeneza mifumo, lakini issue ni kwamba ni wizara mpya ambayo anaipambania na Tanzania ni nchi kubwa.
Tuna changamoto nyingi sana ambazo ndo tumezitaja hapa. Tuna makabila zaidi ya 100 na ambayo yote yana maadili na mila na desturi changanyiko, tofauti.
Tofauti, mchanganyiko ya.
Sijui unanielewa?
Kwa hiyo yani anajitahidi.
Kwa hiyo maana yake hata mheshimiwa waziri anaposimama anasema jamani hichi kitu sio sawa, labda kumbe anazungumza tu na makabila 10.
Kuna wengine wa kwao ni sawa.
Makabila yote wanamsikiliza wamuelewe anachokiongea. Kwa hiyo sasa kwenye kesi hizo lazima jeshi na dola vihusike kuforce na sheria kuforce, umeona, hayo makabila mengine au hizo mila zingine ziondoke.
Na sheria enforce.
Lakini kwa kusema tu sisi wenyewe tutasema tu hatuamini uchawi, serikali haiamini uchawi, no, tunajidanganya. Umeona?
Lakini kuna sehemu nyingine ambayo
Au kwa kusema tutadili tu na malezi na makuzi peke yake, no, inabidi tuwatake katika engo zote. Kwa maana yake tunazungumzia kuwaelimisha wasichana tangu wakiwa shuleni, mashuleni, si shule za msingi, sekondari, huko.
yeah, iwe ni kitu ambacho ni sasa, yani ni mtaala kabisa.
Kuongea na issue afya za, yani afya ya uzazi, exactly.
Ni mtaala.
Tuzungumzie malezi na makuzi kuanzia mtu kabla hajapata ujauzito. Then na mtoto anatakiwa apate malezi gani? Na wanaume nao wahusishwe. Sijui umenipata. Kwa sababu hapa sasa hivi kila kitu sisi culture yetu, shida nyingine ya mila yetu ni kama vile tunaonekana malezi ni issue ya wanawake. Wakati malezi sio issue ya wanawake. Sasa wewe huwezi ukasema unajiita kichwa afu unasema malezi ni issue ya wanawake. Maana yake hivyo hizo statement mbili zenyewe zinapingana.
Sasa sikalelewa hivyo.
No, sasa mimi napenda kuzungumzia common sense.
Amelelewa hivyo.
Sasa nyingine tusio wajinga jamani. No, hiyo ni common sense.
Amelelewa hivyo.
Huwezi ukasema wewe ni kichwa alafu issue ya malezi haikuhusu.
Kwa sababu hajaona baba yake anahusika kwenye malezi. Kwa hiyo hicho kitu kwake
Ndio maana nasema ndio huo ujinga sasa. Because kuna vitu ni common sense, lazima mwenyewe ujiulize.
hajaona baba.
Hivi mimi naitwa kichwa cha familia alafu kwenye malezi sihusiki. It doesn't make sense kichwani kwangu.
Kwa sababu hajaona wazazi wake wakifanya.
Umeona? Ndio nasema kuna wengine sawa utakubali kwa sababu ni wajinga, lakini kuna wengine wana akili kabisa. Ukimuuliza swali, okay, wewe ni kichwa.
Wewe umesahau ile story yule dada aliolewa akawa anakata nini nusu anatupa. Kuna mdada mmoja aliolewa, kulikuwa na story nafikiri wote tuliisikiliza.
Yeah. Pai.
Akawa anaikata nusu kwa sababu ya frampeni ni ndogo.
Pai.
Anakata nusu anatupa. Alafu yeye mume wake alipomuuliza kwa nini unakata nusu unatupa? Akasema nilimuona mamangu anafanya hivyo.
Yes, na copy paste. Yeah.
Kwa hiyo alivyoenda yule mume wake akaenda kumuuliza mama mkwe, vipi mke wangu akipika hichi kitu anakata nusu anatupa, why? Akasema na mimi nilimuona mama yangu anafanya hivyo. Kwa hiyo na yeye akawa anafanya kwa sababu alimuona mama yake. Kwenda kufuatwa huyo bibi tena, ya akasema bwana, unajua zamani frampeni kubwa tulikuwa hatuna, alafu hatuna friji, kwa hiyo inabidi ukate utupe kwa sababu itaharibika.
Hatuna friji. Kwa hiyo inabidi ukate utupe.
Umeona sasa ujinga.
Ni nyingi.
Sasa huyu huku tuna mafriji, tuna maframpeni makubwa, lakini yeye anakata anatupa kwa sababu ndio hicho nachosema.
Kwa sababu anafuata mila bila kujua.
Kuna wanaume wengi, hata hii mambo ya wanaume kutaka sana wao ndio kufanyiwa hizi kazi za nyumbani, kupikiwa, kufuliwa, si kufanyaje.
Wengine nilishaisikia.
Ukiifuatilia sana, of course zamani hao baba alikuwa anaenda makazini, kwa hiyo kama mama alikuwa anabaki nyumbani, yeye alikuwa anafanya hizi kazi za nyumba, which is okay. Lakini sasa hivi kwa fursa zilizopo nyingi, wamama na wanawake sisi tunafanya kazi. Kwa hiyo tena yeye abaki na majukumu yale ya karne ya 16 na majukumu ya sasa hivi, yani ya kutafuta hela anayo na ya kufanya kazi za nyumbani tena anayo. Why? Kwa sababu zamani wamama ndio waliishi hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wanawake wanaendeleza mila na tamaduni na wanaume pia. Yaani mwanaume anaona mimi nikikutwa jikoni napika, wakati sasa hivi wanaume wanapika. Lakini kwa sababu huyo anaona baba yake na babu yake hawakuwahi kufanya hizo shughuli za jikoni, ataonekana vipi?
Yeah.
Ni mambo ya mila, tamaduni, mazoea, wanaita stereotype.
Yeah. Yeah. Lakini yeah, ni true. Tunabeba, yani tukisema katika kukua au kusema tunaendelea, lazima tuweze kupima. Ndio maana mimi nikasema kuna mila zetu zingine nzuri, kuna mbaya. Kuna za nje nzuri tunajifunza na zingine mbaya. Kuna vitu tumerithi, tunanunua magari, hatutengenezi magari, yanatoka nje, yanakuja hapa yanatusaidia. Tuna TV inatusaidia. Kuna technology, sijui tuna nini, vinaitwaje, vingamuzi nini vituletee vipindi.
Simu, AI, natumia mavitu kibao, vitu vyote vya kisasa.
Lakini katika vipindi vinavyokuja kuna vizuri na vibaya. Hizi gadgets tunazotumiwa kuna vitu vizuri na vibaya. Kwa hiyo inabidi sisi wenyewe tuchague. Katika kuchagua tunatakiwa tuangalie kwamba tukisema mila na desturi zetu, maadili yetu ni yapi. Tutengeneze platform ambayo ni ya juu ku aim. Lakini sasa hivi mimi ukiniambia mila na desturi, maadili ya Mtanzania sielewi.
50-50, twende na mama, kiongozi